Mimi katika historia ya maisha yangu na ndani ya uongozi wangu, kitu ambacho sintaweza kukisahau kabisa katika maisha yangu ni cha kwanza kabisa ni tukio lililotupata Watanzania kwa maana ya kuondokewa na kiongozi wetu, jemedari wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa maana moja ama nyingine, kifo hiki kiliwashtukiza sana wananchi, kiliwashtukiza wananchi kwa ujumla, na ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa maana ya wananchi wa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tukio hili kwa kweli mimi sintalisahau katika maisha yangu, na hata ninapoingia ndani kwangu kwenda kulala, cha kwanza huwa namkumbuka hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa kweli alikuwa ni kiongozi shupavu, jemedari anayetambua kila matatizo, changamoto za wananchi.
Katika maisha yangu jambo ambalo sintalisahau na ambalo sasa hivi imekuwa ni faraja kwa wananchi wa kata ya Kamsisi, wananchi wa halmashauri ya Mlele na wananchi hata wa mkoa wa Katavi kwa ujumla wake, ni miundombinu ya barabara ya lami. Kipindi cha miaka ya nyuma tulikuwa tunapata shida sana. Ukianzisha safari ya kwenda mkoa wa jirani wa Tabora tulikuwa tunatumia masaa 12. Safari ikianza asubuhi, ina maana mpaka kwenda kuiona Tabora ni mwendo wa masaa 12. Na kwa wale waliokuwa wanatumia usafiri wa malori walikuwa wanatembea mwendo wa siku 2 ndio anaenda kufika Tabora. Kwa hii kwetu sisi ni neema sana. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa John Pombe Magufuli hayati, ambaye alikuwa ni rais wetu wa awamu ya 5. Kwa kweli ametusaidia sana wananchi wa Mlele na wananchi wa mkoa wa Katavi kwa ujumla wake. Lakini naendelea kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu, anaendeleza pale alipoishia Mheshimiwa Magufuli, kwa maana ya kusema kazi iendelee. Tunamshukuru sana.
Uwanja wa ndege kijiji cha Inyonga ilitokea ajali, ndege mbili zikipishana, iliyokuwa inaondoka na iliyokuwa inatua. Katika kupishana zile ndege mbili ilitokea ajali ya kusikitisha sana, maishani sintoisahau, ya kugonga watoto wengi katika kijiji cha Inyonga, watoto kama wanne na wawili kujeruhiwa, na mpaka sasa mgonjwa mmoja ambaye ni kijana mkubwa ana mji wake na ameoa, sasa ana watoto na familia. Kwa hiyo tukio hilo sintolisahau maishani.
Kitu kingine sintakuja ukisahau cha Pombe Magufuli kwa msaada aliyotutetea wakina mama wanyonge wote, wafanyabiashara, mamalishe. Mpaka hadi leo hii tunamshukuru na tunaendelea vizuri, hatuna msukosuko wowote ule. Namwombea kwa Mwenyezi Mungu kula alikotangulia na sisi tutamkuta.
Kwa jina naitwa Lucia Francis Chamu, ni katibu wa UWT, yaani Umoja wa Wanawake wa Tanzania, wilaya ya Mlele. Kitu ambacho sintakisahau katika maisha yangu, tumeweza kupata rais mwanamke kwa awamu hii ya 6 ambaye anaiongoza kwa umahiri sawa na wanaume.